Kuvutia. Spidi ilikuwa kwa kiasi kikubwa sana kwenye kipindi cha kwanza, lakini pia kipindi cha pili ulikuwa unaona jinsi ambavyo Simba walikuwa wamejipanga kuhakikisha kwamba wanapunguza makosa, lakini pia wanaongeza ubora. Kwa mara ya kwanza namshuhudia pia Chama akifanya maajabu kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia kwa mara ya kwanza namuona Chama pia anaisaidia timu kwenye kukaba muda wote ambao kuanzia Chama Fundo amejiunga na klabu ya Simba. Mara nyingi sana utamuona pale timu inapomiliki mpira inapoenda kushambulia, lakini this time around umemuona kwenye upande wa pili akiwa nyuma ya mpira pale ambapo timu inazidiwa, unaona anakuja nyuma pia naye kusaidia kuchukua mipira na kusogea mbele, kitu ambacho kitamfanya aendelee kuwepo Simba kwa muda mrefu, lakini pia kitamfanya aendelee kudumu, aendelee kufanya mambo makubwa kwenye klabu ya Simba na kuzungumzwa sana, kwa sababu sasa hivi mpira hauhitaji tu mtu akae kwenye eneo lake, unahitaji rotation za wachezaji, na hiyo rotation ya wachezaji sio tu kubadilishwa kwamba leo ataingia Chama, ataingia kesho Saido, siku kesho kutwa ataingia Pape Ousmane Sakho. Unataka hiyo rotation ya nafasi pia uwanjani iwepo, kwamba once timu inazidiwa kwenye safu ya kiungo, na wewe pia ambaye uko kwenye safu ya kiungo mshambuliaji uwe sehemu pia ya kuibaka pile safu ya kiungo mkabaji. Once labda timu inapokuwa imezidiwa totally labda moja kwa moja, na pia uwe sehemu ya kurudi chini kusaidia timu kwenye kukaba, kitu ambacho ni kizuri zaidi kwa kipindi hiki amekifanya kwenye mchezo wa leo kwenye kiwango kikubwa sana. Hat-trick ambayo amefunga so far ni alideserve kufanya hivyo kwenye mchezo wa leo, lakini Simba wise performance imekuwa kubwa sana tofauti na vile ambavyo nilikuwa nafikiria mara ya kwanza.
Milioni 35 zinakwenda katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya shughuli nzito, shughuli pevu ambayo imetoka kutamatika hivi sasa. Ulitarajia idadi kubwa ya mabao hii ya hii leo ambayo Simba wamefanya
Mimi nitarajia, lakini si kwa magoli 7, nitarajia 3 ama 4 mwisho.
kwa idadi hii kubwa saba?